Una uwezo wa kuwafundisha watu kupitia maanguko yako.
You have the ability to teach people out of your own fault.
Una uwezo wa kufundisha watu namna ulivyokuwa unaanguka ili wao wasianguke pia.
You can teach people how you are falling so that they don't fall.
Hicho ndio kiwango kizuri cha kupima kiwango cha utakatifu wako.
And that is the level of,
Oh my God, nisikilizeni watu wa Mungu.
listen to me,
Unasema mimi nimeamua kwenda safari moja na Mungu. Kwenye hii safari yangu ya maono naenda na Mungu.
saying that in this vision I've decided to go walk with God,
Uwe una uwezo wa kuyatumia makosa yako kama reference.
using your mistakes as a reference.
Mtumishi wa Mungu, Daudi anasema nimeiweka dhambi yangu mbele yako nisije nikakutenda dhambi.
Man of God,
Na ndio maana dhambi ya Daudi inaandikwa mpaka leo, lakini ni Mungu wa Daudi bado.
David said,
Mimi watu wakijua nimewahi kuwa mzinzi zamani wataacha kunisikiliza leo.
if people knew that I was a fornicator before, they will stop listening to me today.
Ukisearch historia hapo Apostle Fadhili nyuma, zamani huko kabla hajawa mchungaji amewahi kuanguka.
If you search my history before, I've never fallen.
Nani atakaye niacha leo kwa sababu nimeshuhudia nimewahi kuanguka zamani?
Who can leave you before because I testified I fell before?
Kwa sababu ni nani aliyekaa hapa ambaye hajawahi kuanguka?
Because who has sat here who has not fallen?
Tofauti ni kwamba hujashika microphone na ukawa na uwezo wa kushuhudia dhambi uliyoifanya.
The difference is because you've not touched the microphone and you've not testified.
Na ndio maana sasa hivi mtu hawezi kushika microphone akasema kwa kweli kabisa ninajuta dhambi ya kutoa mimba.
And that is why if somebody cannot testify about abortion,
Kwa sababu bado ana uwezo wa kuitoa hata akiwa kanisani. Ana uwezo wa kuitoa hata akiwa mtumishi.
because they have the ability of removing, of aborting, even if they are ministers,
Bado inamtesa, inamlalua ndani.
it is killing them inside.
Unataka kutembea na Mungu kwa muda mrefu.
You want to work with God for a long time.
Unataka kutembea na Mungu kwa muda mrefu.
You want to work with God for a long time.
Kuna kitu kinaitwa kiwango cha utakatifu.
You have to be pure.
Ninajua ukisikiliza hiki ninachokuambia moyo unakuwaka.
When I tell you this, your heart burns when you're supposed to listen to this.
Lakini inapaswa ukisikilize. Mabusu haya ambayo tunapiga nayo ya kitandawazi ya Kimarekani, haya makumbato tunayoita ni makumbato matakatifu.
This holy touch,
Mnakumbatiana namna hiyo hagi.
hugging,
Unasema hili ni la Bwana. Maziwa ya mwanamke yanagusa kwenye kifua chako, unamkumbatia, unamshika na kiuno, unasema sisi tumeokoka, tunampenda Bwana. It costs you and it eat you. Bahati mbaya ni kwamba nguvu itasalia, lakini Mungu amekuacha. Utakuwa kama Samsoni, awamu ya kwanza unaona nguvu, awamu ya pili unaona nguvu, lakini inapokuja kufika awamu ya tatu unagundua Mungu hauko naye, alafu na nguvu hauko nayo. Alafu vipi kama mlango wa neema kwako wa kutubu umeondoka ndugu?
you should be very careful.
Nafikiri Mungu akusaidie sana.
May God help you.
So usifanye masiala. When a giant start joking, it is in the way of fearing. Kila wakati ambao shujaa anaanza kufanya utani, nasisitiza hili eneo.
I insist on this place.
Nasisitiza tena.
I insist again.
Kila mahali shujaa anaanza kufanya utani, anaanza kuanguka.
Every place a warrior joke, they begin to fall.
Shujaa anafanya utani.
A warrior joke.
Mungu amekuamini, lakini unafanya utani.
God has trusted you, but you're joking.
Kuna watu ambao wanafanya utani na maombi,
There are people who are joking with prayer,
lakini wanajua maono walio nayo.
but they know the vision they have.
Kuna watu wanaofanya utani na kusikiliza neno.
There are people who joke with listening to the word.
Biblia inasema hivi, nyakati za mwisho watu wataliacha fundisho la kweli, watakimbilia mafundisho ya uongo, watajitafutia waalimu makundi makundi.
The word of God says that in the last days, people will forsake the true doctrine.
Hapa nasema hao walimu watakaojitafutia wataangalia yale ambayo yanawapendezesha nini? Masikio yao.
They will want teachers who teach them tingling teachings that tingle their ears.
Unaangalia kitu ambacho kitakufanya ukasherehekea, ukafurahia, unaishia hapo. Unasema nimevunjika sana moyo. Listen, watu wa Mungu, moja kati ya kitu uwe nacho kwenye maisha yako, uwe na moyo wa ushujaa.
One of the things that you should have a warrior spirit.
Hata wakati unapokuwa unapitia wakati mgumu, usitake faraja za watu. Utake kusimama kwenye kanuni ambazo umeahidiana na Mungu wako.
Stand in the principles that you have covenanted yourself with God.
Unataka watu wakutie moyo kwenye maanguko,
Do you want people to encourage you in falling?
watu wakutie moyo kwenye mahali ambapo hauko sawa.
People to encourage you when you're not okay.
Mahali ambapo hauko sawa unahitaji matengenezo yako binafsi.
You should rectify those things.
Usikimbie madhabahu kwa sababu umeanguka.
Do not run from the altar because you've fallen.
Usikimbie mahali popote kwa sababu umeanguka.
Do not run from any place because you've fallen.
Rudi ukatengeneze, uanze upya na Mungu, utauona mkono wa Mungu.
Go back and make it right with God, and you shall see the power of God.
Unataka kutembea na Mungu kwa muda mrefu.
You want to walk with God for a long time.
My God, wengi hapa mnampenda Mungu, unamtaka Mungu, unataka aonekane.
My God. A lot of people here, they love God. You want God. You want him to be seen.
Ataonekana kwako, atadhihirika kwako.
He will be seen in your life. He will be show forth, he will show forth in your life.
Lakini kiwango cha utakatifu ni cha maana.
But consecration and purity is very important.
Ni cha maana, ni cha muhimu.
It is very important. It is important.
Unaweza kuwa mchungaji lakini umeachana na Mungu.
You can be a pastor, but you've left God.
Utahubiri, wengine wataenda,
You preach, other people will go.
Ukisikia mtu mmoja anasema nisije kuwahubiri wengi alafu mimi nikakosa mbingu, ni mtu aliye na umakini sana na mambo ya kiroho.
If you hear Paul says that I don't preach and I cost and I miss.
Anajua kuna kuhubiri alafu ukawahubiri wengine wakafanikiwa, wewe ukakwamia hapo.
He knows that there is preaching and you can preach and you can miss the mark.
Wale watu ambao umepewa nafasi na Mungu,
The people who have been given an opportunity with God.
umepewa nafasi na Mungu, mahali popote ulipopewa na nafasi na Mungu, hakikisha unakuwa ni mtu wa toba.
You've been given an opportunity with God. Any place. Make sure you're a person, you are repentant.
Hata kama uelewi dhambi yako, hata kama uelewi makosa yako, lakini hakikisha ni mtu wa toba, ni mtu ambaye unarudia matengenezo.
Even if you don't understand your sin, even if you don't understand your mistake, make sure you're a person of repentance. You go back and rectify.
Na kwa kadri Mungu anavyokupandisha juu, ni kwa kadri ambavyo matengenezo yako ni magumu kuliko kawaida,
And when God raises you up, that is the level how your rectification will be high.
na ni kwa kadri ambavyo mazingira ya kutenda dhambi ni mazuri na mepesi.
The environment of committing sin is